KASACO TV, we make it happen.
Nimemkosea nani? Ni mengi na vita, wanataka nipo kwenye tungi na safari sijafika. Sawa ni mnyonge, ile sio sababu ya kunipiga vita. Kwa waganga mniroge, tufanye mziki uso uwanja wa vita. Hata sina roho ya uchoyo, nikiwapa mgongo kisogo, nawapa mfupa kibogoyo, wanavaa mara utasikia Simba katupita, kwani vile hatuoni, au sababu ameshaanza imba umaarufu tampoza, ngoja tuone kwanza, safari yenyewe hatofika, atakufa Wasafi atoboi, akina fulani mbona wamemshinda, wamesahau riziki fungu mbili. Binadamu, binadamu wabaya, ibabo babo, binadamu wabaya, wanapata ivewa yakwa, binadamu wabaya, yote wote dubu yusoda, binadamu wabaya. Umaarufu ukaanza kinara kung'aa, nkaona raha, kumbe shangwe ufala madui na wasaka. Wenzangu wasanii vigisu kuroga nife muzima, wanasahau tunapita na mziki si haramu. Shabiki naye kisa filter, Facebook picha Insta, pindi akiniona njana pita, hela naomba moyo jeraha naumia, ngoma basi napigwa na mfukoni hela sina, mawazo ataniua, siwachukii ila ndo kwanza wataki nisonge, napitia mabonde, mwana wa mnyonge, maneno anatoa ukweli anaboa, kutoka nitangoja na sitoboi. Natizama mbingu Mola, mizimu makobola, moyo unanambia nisubiri, sisalimu ninavimba, binadamu wabaya, haki yangu nanyongea, binadamu wabaya, binadamu wabaya, mama rarara, binadamu wabaya.
Yes, ukisikia hivyo bana ujue tumeanza. Anaitwa Avril bana, ngoma inaitwa Binadamu eh.
Ndo kim
Unajua hii ngoma tangu imetoka bana ilikuwa ni moja kati ya nyimbo zangu pendwa sana kutoka kwa Avril.
ya mkono wa Timo umehusika.
Mkono wa Timo Touch ambaye amehusika hapa kati, nyimbo imesikika, anaitwa Avril. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa zinafanya vizuri sana haswa huko mtaani kwa watu. Watu wamekuwa wameipokea vizuri. Unajua Avril naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na kijiji chake pia. Amekuwa kidesign kama naye anaondoka. Tumeanza nayo hiyo kukutaarifu kwamba tuko hapa siku nyingine tena yani, yes, yeah.
Leo ni siku nyingine. Yes, leo ni siku nyingine ndani ya 120.
Yes, Avril ametufungulia dimba bana. Unajua Avril ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana mpaka kesho.
Ya Avril tokea nimemfahamu kwenye kazi yake ya Sio Sawa. Nikaona ya kuna mtu hapa anakuja.
Yeah, ana deserve.
Ya.
Unajua Avril bana alikuwa ni msanii ambaye sikuwa namsikiliza sana.
Yes.
Lakini siku nilipomsikiliza kwa mara ya kwanza I was like, yo, nilikuwa wapi? Kwa nini sikumsikiliza before?
Yes, ni
Yani
unajiuliza nimefeli wapi?
nimefeli wapi? Yani kwa nini mimi ndo nimechelewa kumsikia?
Yes.
By the way, shout out mingi sana Avril, shout out mingi sana Timo Touch kwa kuifanya hii ngoma imekuwa
Yeah. Saizi Avril mwanangu yupo nchini Marekani.
yupo nchini huko sasa. Nafikiri baadaye tutakuwa na stories za watu wa huko nchini hiyo time fulani hivi ya baadaye baadaye.
Yeah, mida fulani hivi.
Leo kwenye harakati za kwenda kumaliza mwaka bana, tumetengeneza official countdown ambayo hii hapa ni playlist ya mwaka huu.
Yeah.
Na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya mwaka huu huko mjini YouTube, sio mtaani, msitunukuu vibaya.
Yeah.
Hizi sio nyimbo ambazo zimefanya hata mtaani pia eh?
Inaweza kuwa pia hata mtaani yeah.
Alafu nikukumbushe kitu Roy, vijana wa hapa kwetu wanashindwa kujielewa.
Yeah.
Mtu ukimwambia mjini YouTube anaileta hadi mtaani. Kumbuka kwamba kuna video ambazo mtaani zimefanya vizuri sana kuliko mjini YouTube.
Kuliko mjini, yeah.
Sasa ukimletea ile ya YouTube ukimwambia hapa, anakuambia we ni muongo.
Yeah.
Anashindwa kutofautisha hii miji miwili, unaona?
Yeah, kuna miji miwili na unajua kule YouTube ni namba ndo zinaongea.
Namba ndo zinaongea, yeah.
Yaani kule ni namba tu.
Hamna mbwembwe sijui mi studio nilifanya hivi nikafanya hivi, no. Kule ni namba ndo zinaongea.
Namba, haijalishi umeinvest bei gani kwenye video yako.
Umeinvest bei gani?
Yes.
Tunahitaji kuona namba.
Namba ndio inabidi zituamulie nini ambacho tutakuwa nacho leo.
Namba.
Yes.
So hii hapa official countdown ambayo ni playlist ya leo ya mwaka huu imeangalia namba ambazo zipo huko mjini YouTube.
Mjini YouTube, yes.
Msitunukuu vibaya. Naitwa Officialroykhan_255. Niko na Raston4G mzee baba.
Mme wa mtu on the one and two.
Mme wa mtu huyo hapa, BroHsnitch in the 1 and 2.
Again. Yes.
Hii hapa ni ile time ya kwanza kabisa ya hii hapa ambayo tunabidi tuifanye official countdown fulani hivi, and then kwenye last card tutakuwa na manager wa Founder TZ ambaye kuna vitu tu tutaongea naye. Stick around, kaa kitaalam, tuko hapa hapa.
Na usizime data.
Asizime data. Yaani hapa ni kuzima, washa data, ongeza sauti.
Kwani mtu anaenda wapi? Kati vijana wenye mapafu yao wako hapa, wanataka kuletea vitu vikubwa vikubwa, unatoka unaenda wapi?
Basi kama ni hivyo basi imeisha
Yes.
Basi tumekabidhiwa kibali cha kukaa nao.
hiyo. Basi. Yeah.
Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya zile update zetu za kila siku tunaitaga leo bana. Unajua leo nilikuwa mahali nilikuwa napiga story na moja kati ya rafiki yangu wa zamani sana. Akawa ananiambia kwamba old friend huyo akawa ananiambia bana, unajua it's been a minute hatujaonana.
Old friend sasa.
Sasa leo tumeonana, najaribu kujiuliza nini kimeongezeka kwako sipati. Kwa sababu akiniangalia nini kama ni yule yule yani.
Alitamani ongeze nini rangi au mnofu kidogo kwenye
Hapo sasa ndo mimi najaribu kujiuliza sasa
Kwenye mwili nini?
iwe steak.
Yes.
kama nusu kilo hivi.
Kama nusu kilo.
Lazima alitaka kuiona hiyo. Alafu anakukuta ni ule ule. Asa huyu jamaa hali au
Sasa hii nikaona nitakuja nayo leo tujaribu kuiongea labda na nijaribu kuongea na timu yangu labda.
Yeah.
Kwa mwaka huu nini kimebadilika kwako mzee baba?
Kwangu kilichobadilika ni mtazamo. Yeah, mabadiliko mengi sana yanayoonekana yanakuwa hayana impact. Sawa? Unaweza ukategemea labda mtu abadilike labda rangi, muonekano, mwendo na vitu kama hizo. Havina maana kwenye kumfanya mtu aje kuwa kama alivyo. Kikubwa tunachotaka ni ubadilike ndani.
Ndani ya.
Yule wewe ndo ubadilike, sio muonekano wako. Unaweza ukaonekana vyovyote, lakini ndani yako ukawa na kitu tofauti na vile tunavyokufahamu. So katika vilivyobadilika kwangu ni mindset na mtazamo.
Tazama. Okay. Eladi.
Yes, mimi niseme kilichobadilika kwangu ni maono.
Okay.
Yeah, unajua tunaishi lakini kila mtu na maono yake.
Okay.
Mimi maono yangu mwaka huu yalikuwa ni makubwa sana, mengi na mengine mengi sijamaliza, nategemea sasa kumalizia mwezi wa 12 utakuwa ni mwezi wa mimi na mic kama hivi, mimi na daftari na kalamu. Umeona eh? Kwa
Alafu siku 20 tu zimebaki.
Zimebaki siku 20 tu.
hivyo hivyo, yani kila siku nitakuwa nahakikisha kwamba nimeshika kalamu na daftari, nimekaa mbele ya mic kama hivi na kuwafurahisha sasa mashabiki zangu ili kutimiza yale maono yangu ambayo nilikuwa nayo mwaka huu. Yeah.
Safi, asante. Mimi bana binafsi yangu mimi kilichobadilika nafikiri sasa hivi nimeanza kuwa na akili. Hicho tu.
Vua kofia. Vua kofia kwanza tu.
Nywele zimekuwa nyingi na akili small.
Basi akili zipo,
Basi.
Umeona?
akili zipo, akili zipo, akili ni nywele zipo.
Umeanza kuona kama nina akili sasa. Bana, let's go to the point. Leo bana tutakuwa na hii hapa official countdown ambayo hii hapa ni top 10 ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana huko mjini YouTube, ambao nasikitika tu kusema kwamba hii top 10 ina watu ambao watu wake sio mbaya sana, ni nzuri, lakini kwa atakayejiona kwamba hayupo na namba zake zimeongea chochote, basi asisite kututaarifu kwamba oya, mimi hapa ni kama mmekosea, ngoma yangu hapo ndio deserve kuwa namba fulani hapo, alafu tuta
Kwa sababu hiyo ni kazi ambayo bodi ilifanya, ikaamua na ikajiridhisha kwamba hiyo ndo ilivyo.
Yeah. Okay. Safi. Kwa hivyo yeyote ambaye anaona kwamba ake alideserve nafasi fulani, asisite kutucheck, wasiliana nasi kwenye upande wa comment hapo down, lakini pia unaweza kututumia email, tunajibu kila siku.
Hatucheki tu, wasiliana.
Ambao hii hapa nafasi ya 10 kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya mwaka huu. Hii hapa imetoka Februari 1 mwaka huu 2023. Ngoma inaitwa Ubi.
Kitambo.
Hii ngoma mtaani I'm not sure kama ilisikika hivyo sana.
Yeah.
Hii ngoma ilisikika, sema nini? Ilikuja ikasikika kipindi fulani hivi ambako kulikuwa na kama ka ukimya fulani. Sema nini, kukiwa na ukimya, ngoma kusikika na isikika na yenyewe kwa ukimya.
Kwa ukimya ya.
Yani mdogo mdogo, yani kama yani
Kwa hiyo ilienda kimya kimya.
Ilienda kimya kimya.
ilienda kimya kimya. Lakini kuna
Februari 1
Februari 1
mpaka leo
mpaka leo, yeah.
mpaka leo ya.
ni muda.
Ni muda mkubwa.
Ambao hii ngoma ni ya True Music Ubi, ina viewers 56,000 ambao kuanzia Februari 1 mpaka dakika hii hii ngoma ina namba zake,
Ya 56,000 sio haba, ni namba, ni namba.
sio haba ya. Yeah, ni namba fulani hivi.
Imagine penye watu 56,000 wamekuona, ni namba kubwa ya watu, na lazima umepata maoni tofauti tofauti ya
Yeah, ni jambo.
Na ndio maana nilisema kwamba ilienda, lakini ilienda kwenye ukimya fulani.
kukuhakikisha umesonga.
Ukimya ya.
Tunavyozoea True Music kwa upande wa ngoma zao, kama hii ngoma ingepita kwenye fujo, basi mpaka leo wangekuwa na zaidi yeye na zaidi ya asilimia
Ingekuwa ni yenyewe.
Au jina limejitabiri, maana Ubi ni yatima.
kama
Ndio imeenda
Imeenda kiasi.
yes, yeah.
kiyatima yatima au
Hiyo mimi naiona hivyo, ndio maana nilianza mwanzo kusema kwamba imeenda kimya kimya, yani kwamba ilitoka kwenye ukimya fulani.
ah, basi.
Yeah.
Lakini pia nafasi ya 9 imeshikiliwa na True Music vile vile, ambao wana ngoma yao inaitwa Ichwanda. Hii hapa ilitoka Julai 30 mwaka huu hapa 2023.
Yeah.
Ichwanda ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana huko mtaani, pia hata mjini YouTube na yenyewe pia ilifanya vizuri.
Yeah. Sema na imekuwa na story fulani hivi ambayo iligusa maisha ya baadhi ya watu.
Yes, iligusa, yes of course.
Lakini moja kati ya matukio ambayo ni ya kukumbusha, ya kukumbukwa kwenye hiyo track ni kwamba ndo ngoma iliyotuzalishia Mtumishi Mjanja.
Mtumishi. I think hapa ndio ilikuwa ngoma ya mwisho kama sikosei.
Yes.
Yes, na hiyo ndio ngoma ambayo baada ya kuonekana naomba mle ndani ikatubidi tumuone kwenye Biblia fulani hivi. Alivyorudi hakufanya ngoma nyingine zaidi ya hiyo, labda zile collabo za nje zile yeye, lakini kwenye timu hakufanya ngoma nyingine zaidi ya
Collab ya ndo ziling'aa.
Yeah.
hiyo. Na alivookoka kwenye ngoma pia alikuja kuokoka nayo kwenye uhalisia sasa.
Yeah. Kwa maisha ya kawaida. Hii hapa imetazamwa na watu 60,000 mpaka sasa hivi since Julai 30 mpaka leo imetazamwa na watu 60,000.
Umeona?
K60 ina namba fulani hivi.
Ni namba ukiangalia na muda na nini.
Yeah, afu tuzungumzie kwamba ukiangalia hii ngoma imetoka hivi karibuni mpaka ije itazamiwe na watu 60.
Yes.
Angalia Ubi imetoka mapema sana, lakini umeona ni kama ilikuwa na ukubwa fulani.
60,000 inakuwa ni jambo.
Ngoma ambayo imetoka hivi karibuni lakini imekuja kutazamwa kuliko ile ambayo ilitangulia, inakuwa ni kitu ambacho ni cha kujivunia pia.
Yeah,
Yeah, kweli.
Yeah.
alafu idea, unajua idea ni moja ya vitu ambavyo vinafanya ngoma iendelee kuishi.
Yeah, kweli.
Sema hatuna muda, tungechambua kwamba ili wimbo wako uweze kuishi kuna vitu gani unatakiwa kuzingatia.
Muda, yes.
Muda haujatosha, tukipata nafasi next time tutajuza wadau.
Kipengele ni kusubscribe channel ya Kasaco TV kwa sababu one day yes, hii topic tutakuwa nayo.
Yeah.
Kwa baadhi ya watu ambao ni wahusika kwenye segment hiyo, sekta hiyo, nafikiri watafaidika kwa upande wao.
Yeah.
Alafu ngoja nijazie kitu hapo.
Hiyo nafasi ya 9.
Pia hata director aliyofanya hii ngoma kidogo ndo alitupa muonekano halisi wa hichi ambacho tunakizungumzia leo, kwamba watu walivyokuwa wanaisikia kwenye audio walivyokuja kuiona kwenye video, ule uhalisia ukabebana, yani vikaenda.
Okay. Vikaenda ya.
Ni sababu mojawapo ya kuona hii ngoma imekimbia sana namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Jambo. Hiyo hapo nafasi ya 9, lakini pia nafasi ya 8 imeshikiliwa na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu, namzungumzia Nyago Man, ambao ngoma ni acoustic aliyofanya na ndugu yetu Dogo Zuu.
Yeah.
Ngoma inaitwa Nitavumilia ambayo imetazamwa na watu 70,000 mpaka sasa hivi, ilitoka Januari 23 mwanzoni kabisa wa mwaka huu.
Yeah.
Hii ngoma tukapata acoustic. Hii ngoma by the way ilitoka mwaka jana I think.
Yeah.
Acoustic ndio ikatoka mwaka huu.
Acoustic imetoka mwaka huu.
Yes. Hii inaongea nini?
Afu ngoja Roy. Hivi kwenye Undugu kuna dada?
Nasikia umesema ndugu yetu Dogo Zuu.
Huyu jamaa ana shida gani?
Kuna shida mahali.
Nilitaka kujua mbona unaona kuna ile
Huyu mshikaji ana shida gani?
Kwa Eladi kuna shida mahali, kuna shida naiona.
sio shida. Kuuliza sio ujinga mwanangu. Unaona, nilitaka kujua kwamba
Au kwa Eladi Bedrilo.
Betri lock kidesign.
hamna baby yenyewe. Maana unajua nini? Mimi nitaka kujua nini? Kama kwenye undugu kuna udada fulani mle ndani. Ili nijue, maana mimi kama
Kwa mbali.
Okay, sawa sawa sawa.
vile Dogo Zuu simuoni kama dada yangu, simuoni kama ndugu yangu, namuona kama dada yangu.
Hivi tunaposema ndugu wa damu tunamaanisha watu gani?
Tunamaanisha
Wanaume au wanawake? Kaaga kwa kutulia ndugu yangu.
Nitaka kutulia.
itabidi ufanyiwe maombi Eladi.
Hamna.
Kashike mahali na uma ombe.
Yes, haina shida, haina shida.
Yeah.
Okay.
Nitaka kujua
Ukiangalia wali most of people tulimzoea Nyago kwenye miondoko fulani hivi ile ya tunakimbizana.
Mm. Tunakimbizana ya
fujo fulani.
Tukifika stejini, ukiwa umevaa suti au usiende.
awemona. Usiende, yani kaa tu kwa mbali.
Usipande kule stejini, kaa tu kwa mbali, tulia na kinywaji chako. Tunaenda wale una nguo ambazo zinakuruhusu kuruka majoka. So alivyokuja kutoa acoustic, utaona lazima watu wow, ngoja kwanza tumsikilize.
Tunarudisha utotoni. Wow, okay.
Na kweli mpangilio wa sauti, vyombo na kila kitu utaona ya, unajua Dogo Zuu ni moja kati ya watu wenye vipaji vikubwa.
Yeah, kweli.
Sijui hajaligundua, sijui kama hajaligundua, lakini ana kipaji kikubwa sana kwamba
Wewe ungemwambia kama aligundue kuanzia leo. Sio uje mseme mwambie tu yeye aligundue kuanzia leo.
Gundua hilo.
akikaa kwa kutulia, akikaa kwa kutulia, akatafakari, akajua nini anataka, tunamuona msanii mkubwa sana mbele ya
Yes.
Mkubwa sana ya kweli.
safari.
By the way, juhudi za Nyago zinaonekana kwani yeye ndo aliyetutambulishia huyu binti.
Yeah, aliyetutambulisha. Sema Nyago akiamwaga jambo lake bana.
Linakuwa ya.
Sema nini kwenye hii acoustic pia kitu kilichonishangaza mimi kumuona director ameperform ilikuwa ni mara ya kwanza.
Of course, of course.
Nikasema
Spy ameapia pale kati.
Yeah, labda ni
alafu ukiangalia mwanzo wa mwaka ma director walikuwa hawaonekani.
Mm. Yeah, kweli.
Kidogo hapa Kenny ndo alianza kama sijakosea.
Kenny, yes, of course. Yeah.
Alivyoanza yani kama mwezi mmoja hivi nimemuona Spy naye ameapia pale.
Mm. Spy like
Nasema huyu jamaa vipi? Amejibu mapigo nini?
kidesigner na jambo lake.
Yes.
Lakini sio kwamba amevunja sheria.
Hapana, hapana,
Sio.
Basi.
hajavunja sheria.
Hajavunja sheria.
By the way, hata Esto Keys naye ni mmoja kati ya maproducer ambao wamekuwa
Yeah,
Yes.
akionekana kwenye baadhi ya video.
Estukizi, Mr.
Mr.
T-Touch,
T Touch
Yes.
Aba.
pia, Aba naye pia ameonekana.
Afu design ya location yenyewe mi naona ndo sababu ya hizi viewers zetu ambazo tunaziongelea leo.
Mm. Mm.
Maana kila mtu alikuwa anafanya akiona ile location kidogo anavutiwa. Unaona kuna kile kitu ambacho kinakulazimu kuangalia.
Yeah, kweli. Mm. Yeah.
Na
Katika yote ambayo tunaweza sema Nyago ni Mr.
ndio.
Promotion. Ni moja kati ya vitu ambavyo Kirui wanajitahidi sana.
Promoter pia. Yeah, mm. Mm. Very true.
Ukiangalia miaka ya nyuma walikuwa hawashikiki kwenye namba.
Mm. Of course, of course walikuwa na namba fulani hivi nyingi sana.
Yes, kwa sababu promotion ilikuwa ipo kasi fulani hivi.
Mm.
Sema saa hizi kuna vijana wengine wamekasirika, yani vijana wamekasirika.
Vijana wana makasiriko mazito.
Yani wamekasirika.
Yaani vijana hawataki kuacha nafasi ya namba.
Vijana wamekasirika, lakini yeah, kwenye promotion yuko vizuri.
Yes bana, yes, ulikuwa na Iko vizuri by the way.
Yes. Kwa hiyo ana deserve hizo namba kwanza hata zaidi ya hapo ana deserve.
Yes. Mm. Hiyo hapa ni nafasi ya 8 ambayo nafasi ya 7 imeshikiliwa na ndugu yetu P-Boy Striker ambaye hii ngoma alimshirikisha moja kati ya marapa ambao alikuwa anafanya vizuri sana kwa hapa.
Yeah.
Lakini tayari yupo nchini Marekani, amefanya na Emoda. Hii ngoma inaitwa Nibiale. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zina sound vizuri fulani, yani
Yes, one of my best. Mimi kwangu ni one of my best.
best. Of course.
Katika
Yeah.
Unaona kwa nini yeye aliipendelea sana?
Mm.
Hiyo ngoma inaonyesha asili fulani. Sio unaona wazee anajikumbushia miaka hata ya
Yes, of course hata video unajua ile ukisikia kinanda cha ile ngoma, nafikiri kama wewe ni mhenga utakuwa unakumbuka nyimbo fulani hivi Mamba na Kuku.
Yes.
Okay.
Yes, kwa wahenga watakuwa wanakumbuka hichi
Unawakumbushia hiyo.
Yeah.
kitu.
Yes.
Kwa hiyo P-Boy aliamua kuturudisha huko nyuma, ambao hii ngoma ilitoka March 18 mwaka huu, ambao mpaka dakika hii ina viewers 86,000.
Yeah.
Imetazamwa na namba fulani hivi ambazo
Ina deserve hata zaidi ya hapo. Kwangu mimi hii ni moja kati ya best
ina deserve.
Alafu sinishakwambia huyu ni mwenga.
tracks. Yani
Kwa hiyo wewe shikilia hapo hapo kwamba waenga kwenye hizo ngoma lazima waende wote.
yeah. Yes, angalia walivyopishana, walivyokuwa wanapokezana nafasi yeye na Emoda.
Yes. Yeah. Nafasi yeye na Emoda pia walifanya vizuri sana.
Yeah, walifanya vizuri. Ni moja kati ya ngoma ambazo mimi nimezipa yes.
Hiyo ni nafasi ya saba, ambayo nafasi ya sita pia imeshikiliwa na P-Boy huyo huyo, ambayo hii ngoma inaitwa Sawa, imetoka Mei 18.
Yeah. Yeah. Yes.
Nyimbo mpaka dakika hii na viewers 80,000.
Tulipishana na birthday yangu mshikaji wangu. Yaani
Ilipishana, ikabidi akupe zawadi.
Kwa hapo ni kama ulipishana na gari ya mshahara.
Umepishana zawadi yako.
yenyewe sasa ndio ilipishana na gari ya mshahara.
Na gari ya mshahara. Alafu ngoja nikumbushe kitu, hiyo ngoma ni collab.
Yes.
Alifanya na Tina Brenda.
Tina, of course, sawa ni.
Yes. Mle kuna vocal ambazo ukizisikiliza kuna namna unakaa chini unasema hapa kuna watu walitulia.
Of course. P-Boy na Tina wakikutana wanatisha sana.
Na hiyo ndio ilikuwa ni ngoma ya kwanza kidogo Tina tunamuona kwa ukubwa hapa kwetu.
Kwa hapa kwetu.
Ukikumbuka kwa hapo nyuma, ilikuwa ni ngoma moja kati ya ngoma ambazo zilimfanya Tina aonekane kwa ukubwa kwa hapa kwetu.
Yeah.
Na naamini ilikuwa ni location yake ya kwanza kwa hapa kwetu.
Yeah.
Pia watu walikuwa ni ile kama surprise fulani, huyu akatokea wapi?
Yes, of course. Alitu surprise sana huyu mbaba.
Mbona anafanya kitu kikubwa namna hii?
Unajua overseas pale upande wa pili wa ziwa Tanganyika tumezoea kuona ma video vixen ndo wanakujaga sana.
Yeah, of course.
Kwa hiyo watu hawakupeleka attention kubwa sana kwamba kuna msanii anaweza akaja tena wa kike.
Kama anaweza akafanya hichi. Yeah.
Wa kiume wanakuja, wanaondoka, wanakuja,
Wanakuja, yeah.
Yes.
wanaondoka, lakini wa kike haikuwa rahisi. Just imagine wa kizazi kipya alikuja kwenye kundi lake lote hapakuwepo msanii.
Ni wachache sana.
Yes.
Yeah.
Alikuja ni madume watu.
Madume watupu, of course.
Yeah. Lakini ndio maana watu attention haikuenda sana. Baada ya kutoa sawa, watu ngoja tumpe muda.
Yes.
Na kweli alivyopewa muda amewatendea haki.
Amefanya.
Yes,
Yes.
Ngoma imetazamwa na watu 88,000. Hizi ni namba mzee wangu.
yeah. Ni namba 88 sio namba ndogo.
Namba fulani hivi. Hiyo ni nafasi ya sita. Nafasi ya tano imeshikiliwa na Sokwe Music, ambayo hii pia ni kolabo.
Yeah.
Wamewashirikisha kundi fulani ambao pia akadondoka mganga wetu ambaye ni mganga by the way. Mimi ngoja tu nimpe heshima yake kama mganga. Ngoma inaitwa Mganga vile vile.
Yes.
Yeah.
Yes, ngoma inaitwa Mganga. Hii hapa imetazamwa na watu 102,000.
Namba hizo.
Hizi ni namba fulani hivi nyingi sana ambao ilitoka Machi 22. Hii ni nyimbo kati ya watu ambao ilisumbua sana.
Yeah, 100,000 na elfu ngapi?
Afu Roy ngoja na 2000.
Na 2,000.
Afu Roy ngoja nizungumzie kidogo hiyo ngoma.
Na 2,000.
Hiyo ngoma ni collab.
Yeah.
Yes, ni collab ya Genius Music, Sokwe na mganga wangu sasa.
Ni Genius Music wamemshirikisha ule mganga wako ambao Afu jamaa ana kajina fulani hivi ambako tena ukikazungumzia kwa watu ambao wana heshima zao wanaona kama unamtukana.
Jina gani hilo kaka?
Kuna jamaa anajiita Wizi Manyoko.
Tuliweke.
Sio kama umeelewa hiyo. Hapo yani ukiongelea kwa watu wazima wanasema udogo kama anatukana hivi.
Umevuka, oh, umeanza kuvuka mipaka.
Anavuka mipaka.
Kwenu hakuna wakubwa.
Wewe kwenu una wakubwa.
Hii ngoma imechukua nafasi ya tano. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, zilifanya vizuri pia hata
Pia mpaka leo
Yeah.
mpaka leo zinafanya vizuri pia.
inafanya vizuri, yes.
Genius Music ni kakundi fulani kweli, ni genius
News.
Yeah, ni magenius.
wako.
Wana viidea vyao fulani hivi.
Yeah, style ambayo waliamua kuja nayo imewabeba
Yes.
Imewabeba, yes.
kikubwa sana. Tumepata kuna DM kutoka nje ya mipaka zikiwa zinauliza, mshikaji wangu mmoja hivi yupo Goma, hao madogo wanapatikana wapi?
Yes.
Tunasikia sana huku ngoma yao ile ya Garso Bombo.
Yes.
Yes, mbombo ya.
Tunawasikia sana. Unajua ile style ambayo waliingia nayo watu walishtuka, oh, kumbe kuna watu wanajua kuzungumza hivi.
Kuna watu, yes, design fulani kama oh, inabidi kuwazingatia.
Okay. Yes. Ngoja tuwazingatie. Kwa hiyo hiyo namba wanaideserve. Na unajua mganga wetu bana kwa promotion naye sio
Naye hajambo.
Si haba, si haba.
haba, naye si haba.
Yes.
Hii ngoma imechukua nafasi ya tano, ambao nafasi ya nne imeshikiliwa na mwanadada Tina Brenda ambaye ngoma yake inaitwa Lebo Lebo. Hii ngoma bana, back in the days nilikuwa sijaizingatia kivile.
Yeah.
Sema Oya, ngoja tu nikwambie namba. Imetazamwa na watu 116,000 mpaka hapa tunapozungumza.
Yeah.
Oh, yeah.
Hizi ni namba nyingi sana mzee wangu.
Mimi sikuwahi kusikia hadi siku nilipopigwa tukio. Yaani kuna tukio fulani nilipigwa la uso.
Ikabidi nyimbo kama mbona ni
Wakati napigwa tukio nikakutana na hiyo ngoma. Okay, ngoja kwanza.
Okay.
Mbona kama wakati anaandika huyu mwanamama kama alikuwa ananiona.
Alikuwa anakuangalia.
Basi ngoja nizingatie. Yeah, na unajua Tina Brenda ni tuna waimbaji wengi sana wa kike. Hizi hapa, ila ni wachache sana anaweza kusimama kwenye songi mwenyewe na akaimaliza, ni wachache.
Na akafanya ya wachache mno.
Na ni wachache sana ambao anaweza akakaa akaandika. Tina pia ni mwandishi mzuri wa nyimbo.
Ni mwandishi mzuri pia ya.
She's very smart. Kwa hiyo namba zinazungumza. Hizo namba zinamfaa kwa namna hiyo.
Sio hiyo tu,
Afu kuna watu wengine kidogo mimi nimekutana na comment nyingi kwamba hii ngoma ilibebwa na Andrew ambaye kidogo alikuwa ni mara ya kwanza.
ilibebwa. Alikuwa
Kama ukiangalia ilikuwa ni kipindi fulani Andrew ndo anachukua mke kama sikosei, alikuwa ametrend fulani hivi ambako Tina na yeye kidogo ni mjanja, akaiona hivi akasema da, basi ngoja nipitie hapo hapo.
yes, ali. Of course, yeah. Na matukio vyake vile ya. Hii hapa fursa hii.
Andrew alifanya vizuri mle ndani ukiangalia, na ukimwangalia kwa muonekano wake, afu ukimchukulia kwenye ile ngoma unakuta mle ndani kama amefanya kitu fulani ambacho ukikiangalia unasema mbona kama hapa kuna kipaji fulani hivi ambacho yes.
Of course. Ukimwangalia. Kipaji, yes. Unaona kama unaiona talent ya ukisogelea sasa ugundue.
Yaani ukisogelea ndio unasema basi
Basi ngoja.
Ngoja kwanza.
ngoja kwanza.
Hiyo imechukua nafasi ya pili, lakini pia Tina Brenda ana nafasi ya hiyo ilikuwa nafasi ya 4,
Yani.
Yes.
nafasi ya tatu pia imeshikiliwa na Tina Brenda. Hii nyimbo, ngoja tu niseme, nitoe story yake kidogo. Hii nyimbo back in the days nilikuwa naisikiaga tu kwa mbali, naisikia kwa mbali. Sasa siku moja tupo kwenye uzinduzi wa movie, tulikuwa tunazindua movie yetu moja hivi. Hii nyimbo ilipigwa sana.
Yeah, DJ pale
DJ alipiga sana hii nyimbo,
DJ alikuwa
alijua kuchezesha.
yani alirudia vya
ameipendelea yani.
Sasa bahati mbaya nilikuwa nimevaa kipapa.
kutosha.
Kwa hiyo siku hiyo sikuingia.
Umeona sasa?
Hakutaka kutikisika sana.
Unajua wanatuambia ukivaa suti
Suti utaki hata kuongea sana hivi.
Hata kuongea kausha, ongea kwa step, yani okay.
Yeah.
This one. Okay.
Yes, basi.
Yeah. Ngoma imetoka Juni 16, ina viewers 285,000.
Yeah, hivyo.
Ngoma inaitwa Maondei Maki. Hii hapa ni collaboration pia by the way.
Yeah, ni
Afu kumbuka hii ni moja kati ya ngoma ambazo zimependwa sana huko mtaani.
Huko mtaani zinafanya vizuri.
Ukizunguka mpaka leo, ukikosa kuisikia hii ngoma utakuwa wewe ndio hujasikia.
Wewe ndio hujasikia vizuri.
Inabidi uletewe.
Kuna namna unatakiwa uende muone dokta.
Inabidi wewe masikio yako hayajasikia vizuri.
Yes. Maana kitu hivyo kiko fresh. Maana hii ngoma imependwa sana na vijana wetu.
Of course.
Afu
Yeah.
Yeah.
ukiangalia kwamba generation ya sasa hivi inapenda sana hichi kitu, maji hayo, unaona?
Yeah, of course vitu vyetu vile.
Kwa hiyo ngoma lazima ilitakiwa kwenda mjini. Afu mimi nilikuwa naitegemea kuwa ya kwanza.
Yeah, why?
Maana ninavyoisikia huko mtaani nikasema hii ngoma hapa lazima iwe ya kwanza.
Ina nafasi ya tatu. Nafasi ya pili hii imeenda kwa mdogo wetu ambaye tulitambulishwa ndani ya mwaka huu.
Yes.
Amefanya vizuri, amefanya makubwa ambayo yanaonekana by the way.
Yeah.
Nakiri kwamba kwangu ni moja kati ya madogo ambao wamechukua nafasi kubwa sana kwenye akili yangu. Since ngoma yake ya kwanza, ngoja nikwambie, hii ngoma yake ni ya kwanza ambayo imepandishwa kwenye YouTube channel yake, ni audio by the way.
Ndio.
Hii ngoma inaitwa Ni Support, ambayo ina viewers 292,000.
Yeah.
Imetoka Juni 28.
Namba. Yes.
Imetoka Juni 28. Ngoma ni ya Founder TZ. Ngoma ina namba fulani hivi.
Afu uangalie ukubwa wake kwamba
Yeah, na
Yeah.
ngoma imetoka Juni, imekuja kuwazima wazee ambao walitoka Januari.
Umeona sasa, umeona dogo alivyokuwa mstaarabu sasa mshikaji wangu.
ni support ni support na nakumbuka tarehe 10 Juni.
Yes. Yes.
Tarehe 10 Juni tulivyokuwa kwenye uzinduzi wa ofisi
Wow.
Ofisi yetu ya.
yetu ya hapa.
Yes.
Alivyoimba live kuna pesa fulani alikusanya.
Alikusanya hela. So pole pole.
Alikusanya hela. Kwa hiyo watu walianza kuguswa since day one walivyomfahamu.
Since day one, yeah.
Mi mara ya kwanza nimeona TikTok.
Yes.
Kuna mtu aliposti hiyo clip ya ni support hapa. Kusikia flow ya kijana kana yes.
This is talent.
Basi ya Mungu amwekee mkono na kweli Mungu amejibu.
Ameonekanika, ameonekana.
Maombi amejibiwa. Sijui tuliomba tulienda kanisa gani?
Afu nikumbushe kitu, huyu dogo sio kwamba ndo Alikuwa ameanza kuimba. Ni kwamba ni wakati wake sasa.
Wakati, yani unajua ni wakati.
Wakati wake, maana udogo hapo nyuma aliimba kwenye makundi.
Aliimba kwenye baadhi ya makundi na nini, yes.
Yes, na alifanya vizuri pia hata kwenye makundi, lakini alikuwa hajasikika kama hivi.
Yeah. Alikuwa ni rapper by the way.
Kwamba yes, ni kwamba ni wakati wake sasa. Unajua kuna ile wakati wa Mungu.
Muda umefika.
Ndo wakati sahihi.
Yeah, muda wakati sahihi
Wakati sahihi, yeah.
Wakati wa Mungu ndo wakati
ambako dogo alikuja kufanya hivyo. Mimi nimemfahamu dogo ilikuwa ni nyuma kidogo.
back in days ndo wazungu wanasema.
Yes. Yes, ilikuwa ni uzinduzi wa EP ya Talent
Talent music.
Talent music, yes, yeah.
Music. Yeah. Dogo alipewa nafasi pale. Sasa dogo alikuwa ameperform, anaomba kusapotiwa, alikuwa kwenye mavazi fulani hivi machafu nini.
Naomba kusapotiwa. Mavazi, yes, I think
Dogo hapo mpaka mimi ilinigusa, unajua.
Nasema?
Unajua siku hiyo bado ilikuwaje? Nilikuwa MC by the way.
Yes.
Unajua kwenye zile harakati harakati Zedi akaja, Zedi Sound. Oya, na dogo wangu nataka angalau hata tumpe nafasi moja ya perform.
Form.
I was like, yo, unajua sasa ndio ile sasa mimi ndo na mamlaka nani apande stejini nani asipande. Kwamba sasa ile kidesign yuko wapi?
Yeah.
Dogo mwenyewe ndio huyo hapa. I was like, subiri.
Dogo subiri.
Sikuona nini alichonacho.
Yes, ulikuwa hujamfahamu.
Umeona sasa?
Yeah.
Nilikuwa sijui. By the way alivyokuwa amevaa kaka, nguo zilichanika mshikaji wangu.
Yeah. Alafu naona ulikuja kumpa nafasi.
Dakika za 90 yani kwamba
Yeah, yani mpaka watu wale wengine kidogo wanaanza kukimbia, ni wale watu ambao kidogo hawataki fujo zile za usiku sana nini.
Yes, umeona sasa. Yeah.
Unaona?
Unajua mpaka nikajuta. Okay. Why ikabidi unajua ingebidi perform kabla hata ya wahusika wenyewe.
Ningempa nafasi ya kwanza ya wahusika
Yes, alifanya vizuri sana, alifanya moja kati ya nyimbo ambazo unajua ni support, ilikuwa ni nyimbo kwanza.
Yes.
Yaani hii hapa ni support aliifanya kama ni support, alikuwa akihitaji support na ngoma ilionekana.
Alafu kuna baadhi ya watu walilia sana kwamba kwa nini dogo hii ngoma kutolea vile.
Ilionekana. Of course. Umeona sasa?
Sema mameneja wetu ndio hivyo tena. Usije ukaingilia mambo ambayo hayakuhusu.
Wana kitu chao, wana kitu chao. Wana kitu chao.
Yes.
Hiyo ni nafasi ya pili ambayo pia nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Founder mwenyewe ambaye amechukua nafasi namba 1.
Yeah.
Ngoma inaitwa Nitatokaje.
Yes.
Nitatokaje audio kwanza ina views zaidi ya 200,000. 200,000 almost, yani hapo ni almost kitu kama hicho.
Yes.
Ambao video ina views 2,900,000.
Yeah.
Ambao hii ni kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea kwa hapa kwetu.
Yeah, video kufikisha M.
Afu nikwambie kwamba hiyo ngoma iliingia on trending.
Yeah. Of course imeingia on trending
Yes. Mpaka leo nilifikiri jana nimeiona kwenye top 6, yeah.
top 6 I think. Top 6 ipo.
Yeah.
Yeah.
Nitatokaje ni kwenye zile top 10 big tracks za mwaka Tanzania.
Za mwaka Tanzania of course.
Yaani katika zile ngoma 10 zilizofanya vizuri
Vitu vyake. Yes.
Nitatokaje na nafasi yake.
Tanzania, Nitatokaje mpaka mwezi wa 10 ilikuwa nafasi ya 9. Sijui hivi imeongeza,
Yes, imesogea, inaongea kwenye nafasi fulani vya 6.
imesogea.
Yeah.
Jambo ambalo ni kubwa kuwahi kutokea kwa hapa kwetu by the way. Imefanya vizuri sana. Hii ni nafasi ya kwanza.
Pia niseme huyu dogo ametuheshimisha.
Yes. Of course.
Unajua mkoa wa Kigoma ulikuwa hatujapata mtu ambaye kidogo anatuwakilisha. Umeona Wasafi kipindi wanamuita kule, ilikuwa ni ile kwamba Kigoma kuna watu wewe.
Kigoma.
Wewe.
Kigoma.
Kigoma kuna watu.
Yes.
Mimi naona ndo sababu hata BSS walikimbilia huku.
Why?
Yeah,
Umeona?
Yeah.
inawezekana.
Baada ya kuona dogo amekuja kukiuliza huku.
Kigoma mbona kuna raia? Yes, wow.
Kama Kigoma kuna vitu, ngoja tuende.
Ametuheshimisha by the way.
Yeah, kuna namna kidogo alikuwa anaambiwa, watu wengi walikuwa wanakiambiwa kuna mtu ametokea Kigoma anakuja kuimba fundi dogo fulani. Watu walikuwa wanasema acheni promo zenu za ovyo, lakini watu walivyomsikia kila mtu alichukua attention kumfuatilia vizuri. Sema nini mimi nilichokilaumu tu kwa manager, sema sisi tunaweka weka mambo mengi.
Yes.
Kidogo walichelewa sasa. Dogo alikuwa bado on trending. Ngoma inakosaje kutoka ya pili.
Kwa hiyo nataka walime kitu kingine hapo hapo.
Ili akazie nafasi yake. Ukichukua muda mrefu tunakusahau.
Of course, tunakusahau.
Yeah, kwenye muziki angalia kuna ma legend wengi kwa sababu ya kutokutoa nyimbo zao kidogo kidogo tunawasahau.
Unajua muziki ni moja kati ya kazi ambazo zinaibua washikaji wengi sana.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa umepata nafasi na ukashindwa kui maintain, washikaji watakuovertake tu faster, wanapita na wewe, maisha yanaendelea.
Overtake.
Yes.
Sema nini, Founder ni moja kati ya vipaji vikubwa sana, ni vipaji vikubwa, na kipindi anajitafuta hakuwa mbishi.
Of course. Of course alisikiliza by the
Na Alikaa karibu ya watu wenye maono, waliokuwa wanajua nini dogo anataka. Kwa hiyo alipata watu sahihi kwa muda sahihi.
Okay. Yeah.
Unajua issue ipo kwenye muda, yani muda. Unaweza ukawa na vitu sahihi lakini vikawa ndani ya muda usio sahihi.
Muda ambao sio ya.
Kuna mjadala mtu mmoja aliwahi kutuuliza kwenye madiscussion huko kwamba kipi bora, kupata mtu aliye sahihi kwa wakati usio sahihi na kumpata mtu asiye sahihi kwa wakati sahihi.
Kwa wakati sahihi.
Unaenda na kipi?
Ah, vyote jau babu. Yaani bora mtangulie mniache tu. Ah, we.
Afu ni kukumbusha kitu, mimi naona sababu ya Fonda kidogo kufanya vizuri kama Blaza alivyosema ni kwamba alikuwa na watu sahihi. Watu sahihi ni kwamba ana wapikaji wazuri wa nyimbo.
Yeah.
Ukichukulia Spedi Beat ni moja kati ya wapishi wazuri wa nyimbo wa hapa nyumbani.
Yeah, kweli.
Yes, ukizungumzia mziki kama hujaweka Spedi Beat kwa ndani, basi wewe utakuwa hamna kitu ambacho unakijua sasa
Halo. Ningali kwenye kipindi.
Yes, of course.
hapo kwenye nyimbo.
Fonda nakuja, niko kwenye kipindi hapa.
Spedi ni moja kati ya maproducer wakubwa sana ambao pia wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu.
Yes.
Ukizungumzia ile top 10 ya maproducer wakubwa, Spedi ana kijiji chake kwenye top 3 fulani hivi.
Yeah.
Najua Spedi kwenye ngoma ile aliyofanya Ochitaka ya beat.
Spedi.
Yeah, nikasema yes.
Ana deserve, kidesign kama anatukosha fulani hivi.
Na deserve.
Yaani yeye alikuwa na maono makubwa.
Yeah. Sasa tufanye hivi. Hem, tuende break, alafu hiyo time fulani hivi baadaye baadaye tutadondoka na manager wa Founder TZ ambaye tutakuwa naye, atatuelezea machache kuhusiana na hili swala na nini.
Yeah, kuna story, yani kuna
Kuna vitu tu inabidi uvijue kwa kitaalamu.
yes, stick around, asi usitoke tu hapo.
Yaani kama ni remote ashikilie, na kama ni simu afanye tu kama
Tunakuja. Shikilia hapo hapo.
Kama ni simu,
amefumba macho hapo.
weka headphone.
Yeah.
KASACO TV, we make it out.